Naitwa Hagai Naftali Sanga.
Okay.
Natokea Mbeya.
Ndio.
Ni cyclist, kwa Kiswahili tunasema mwendesha baiskeli.
Okay.
Mi nashukuru sana ndugu zetu hawa Vodacom. Wanatuwezesha sana sana sana. Sisi tuna kampeni yetu inaitwa Twende Butiama.
Twende Butiama. Mwanza huko.
Kumuenzi baba wa taifa kwa vitendo.
Okay.
Lengo letu ni kuchangia kama inavyosema Vodacom, kurudisha kwa jamii. Twende Butiama, majukumu yetu na malengo yetu ni kwamba tunaikumbusha serikali na wadau kwa ujumla, hususan kuchangia hayo madawati. Tulianza peke yetu, lakini sasa kulingana na Vodacom walipotutazama kwa jicho lao la pili, wakaona ni vyema kutudhamini pia na kutuwezesha kufanya hivyo vitu. Kama mwaka huu tumetoka Dar es Salaam, tumepita kama mikoa 12.
Kwa baiskeli.
Kwa baiskeli.
Ndio. Kutoka Dar es Salaam mpaka
Tumepita Chato, Geita, Biharamulo humo, Kote kule tumepita, tumegawa madawati kule kwenye kampeni yetu ya Twende Butiama.
ndio. Kagera kule. Okay.
Ila lengo kamili ni kuikumbusha serikali na wadau kwa ujumla, hususan Vodacom na wengine pia, hususan kama redio zetu hizi.
Ndio.
Tunakumbusha kwamba angalau mnajaribu kurudisha kwa jamii.
Kabisa.
Sisi tunajitolea, so tuna ule msafara tunakaribisha mtu yeyote, umri wowote anaweza kuendesha baskeli kuchangia.
Kwa hiyo
Mwezi wa 4 tuna kitu kinaitwa Weka Niweke.
Mwakani yo?
Mwaka huu unaokuja huu wa 2025.
2025. Ndio.
Hicho kitu tulikianzisha, mimi ni miongoni wa aliyekianzisha.
Weka.
Nimelaidi kutoka Mbeya nikaenda Butiama.
Ndio.
Nilipofika kule nakumbuka mwaka juzi ile nikawa baiskeli yangu nilipakia kwenye gari wakati wa kurudi ikaharibika. Sasa nikaona kilichoharibika ni cha thamani zaidi kuliko ningeendesha mwenyewe. Kwa hiyo nikafika kule nikagoma kuendesha baiskeli na kupakia tena. Nikamwambia sasa naendesha tena kutoka Musoma mpaka Dar.
Nataka Butiama,
Na Dar nitaunga Mbeya.
kuja Mbeya.
Wakasema hapana, yawezekana wewe zimeruka leo.
Hauko sawa.
Wakachukua wengine wakachukua kamba, wengine ni shahidi, wapo wengi ambao ni shahidi. Wakasema hapana, haitawezekana. Sasa mimi nikaambia kama mtanifunga na kamba, okay. Lakini naamini hamtaweza kunifunga na kamba. Wakatoa pale, wakaniachia huru, nikatoka pale Bunda asubuhi saa 2.
Naam.
Nikaja nikalala karibu na Shinyanga.
Okay.
Nilipotoka Shinyanga nikalala Tabora.
Ndio.
Tabora nikaingia Singida, Singida Dodoma.
Dodoma.
Dodoma nilipotoka nikaja nikalala Dumila. Dumila Dar es Salaam.
Ndio.
Siku 5. Ndio maana ikawekwa Weka Niweke.
Okay.
Mimi kwa jina alimaarufu naitwa AKJ Jiwe kwa sababu wanasema wao naendesha baiskeli sichoki.
Jiwe.
Bado nina mipango mingi sana kuhusu baiskeli, hususan nyanda za juu kusini.
Yes.
Jiografia yetu inaruhusu, mazingira yenyewe.
Ndio.
Baiskeli sio nani ya kimaskini.
Kabisa sio usafiri na baiskeli gharama.
Wengi.
Ile unatembea wewe unaitembesha kutoka Mbeya mpaka Butiama. Mzigo mrefu kidogo.
Ni hela ndefu kidogo. Yani ya maximum tuseme hali ya kawaida kuanzia 800,000 kwenda huko juu. Mpaka milioni 50 zipo.
Baskeli yani baskeli thamani yake kama gari. Sasa unachagua
Zipo nyingi tu na upatikanaji wake sasa inatakiwa uwe kama kwenye kundi letu unaweza ukaipata, lakini ukiingia huko mitaani watakuingiza chaka. Inatakiwa unaifahamu.